Imebainika kwamba idadi kubwa ya wanafunzi wa sekondari ya msingi hawana uwezo wa kuandika tarakimu zenye thamani ya hadi mamia ya maelfu katika maneno, huku wengine hata ambao ni wengi sana wakikosa uwezo wa kutekeleza majukumu kama vile kuongeza, kuondoa, kujumuisha na vile vile kugawa. Kulingana na ripoti ambayo ilichapishwa kuhusu mtihani wa gredi ya sita, aidha wanafunzi wengi hawakuwa na uwezo wa kudhihirisha ustadi wa kusikiliza na kuzungumza katika lugha ya Kiingereza na Kiswahili, huku wengine wengi wakishindwa kung'amua upatanisho ufaao kisarufi pamoja na vivumishi husika. Shadrack Miti anaarifu.
Baraza la mitihani nchini KNEC limechapisha ripoti kuhusu matokeo ya mtihani wa gredi ya sita wa KPSEA. Walengwa kwenye ripoti hiyo wakiwa walimu, wakuu wa shule, wanachama wa bodi za shule na maafisa wa kusimamia ubora wa elimu na mitaala. Tathmini ya KPSEA ilifanyika na ripoti kuchapishwa katika awamu nne. Awamu ya kwanza iliangazia matokeo ya shule, ikieleza namna wanafunzi walivyoandikisha matokeo katika kila somo ikilinganishwa na kiwango cha taifa. Kwenye awamu ya pili, tathmini iliangazia akili na uwezo wa wanafunzi kuwaza na kung'amua na kutathmini mambo. Awamu ya tatu iliangazia kila somo na jinsi wanafunzi walivyokabili mtihani huo kwa kusudi la kuonesha namna wanafunzi walivyotathminiwa katika kila somo. Na hatimaye awamu ya nne iliangazia zaidi matokeo ya kila somo kwa kusudi la kuboresha ufundishaji na usomaji.
It is the first time Kenyan schools have got results. Before, we used to get student results, then we compute a grade for the school. This time we got the school grade. And it has been eye-opening, it has been shocking for some.
Ripoti iliyochapishwa kwa kuangazia kila shule ilikusudia kusaidia kila shule kubaini mapungufu ili kufanikisha juhudi za kuboresha mafunzo na kuyaziba mapengo yote. Kwenye mojawapo ya ripoti kuhusu somo la Kiingereza kwa mfano, tathmini iliangazia stadi za kusikiliza na kuzungumza kwa lengo la kutambua mtiririko wa mawazo wa wanafunzi katika mazungumzo, na wengi walipatikana kuwa na mapungufu. Na kuhusu ufahamu wa kusoma na mtungo wa kujijazia mapengo, wanafunzi wengi walikosa kuhusisha neno moja na maneno mengine katika muktadha ambamo neno hilo limetumika, huku wanafunzi wengine wengi wakipatikana kutokuwa na uwezo wa kukumbuka lolote baada ya kusoma kifungu.
So the child is being assessed to find out their potential, to find out what their strength is, to find out what their interest is. So the stakes are low, because if my interest is to do STEM, for example, I won't have to be measured on how well I am doing in humanities.
Mapungufu katika sarufi miongoni mwa wanafunzi yalibainika kupitia wanafunzi wasiokuwa na uwezo na ufahamu kuhusu viulizi na matumizi ya nahau na vivumishi. Katika hisabati, ripoti hiyo ilibaini kwamba wanafunzi hawakuwa na uwezo wa kuandika na kusoma tarakimu zenye thamani ya hadi mamia ya maelfu, huku wengine wao wakishindwa kuongeza na kujumuisha sarufi zilizokuwa na thamani ya hadi milioni.
Been given results that boil down to the type of question that we know what the school scored in English language remembering. We know what the children scored in English language understanding, applying, all the different areas. There are about 6 areas that the results come in. It has been, if we are honest with ourselves, a lot of us are very shaken that we are still, our teachers are perhaps very much just teaching how to remember. And the results show us how we are doing a disservice to the children of this country.
Aidha, ilibainika kwamba wanafunzi wengi hawakuwa na uwezo wa kuunda miundo ya hisabati yenye alama ya kujumuisha. Na hatimaye kuhusu kuongeza, kuondoa na kujumuisha, wanafunzi wengi walikosa uwezo wa kuongeza, kuondoa, kujumuisha na kugawa katika mtiririko unaostahili. Shadrack Miti, KTN News.
Kenya ilijiunga na ulimwengu katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya chemichemi kwenye ardhi, yani.